الحمد لله، الحمد لله ذي الفضل والإحسان، جعل الحياء شعبة من شعب الإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود والحوض المورود، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه العر الميامن. وبعد، أيها الأحباب، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى وأطيعوه. عنوان الخطبة: الحياء، فضائل الحياء. Ndugu zangu katika imani, naianza hutuba yangu hii kwa kuzihusia nafsi zenu na mimi kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mcheni Allah, tumche Allah hakika ya kumcha. Leo insha Allah tutaishi na anwani inayosema fadhailul hayai, ubora wa mtu kujipamba na sifa ya haya. Haya, ndugu zangu, mara nyingi hupita mtu akukwambia kuwa na haya. Haya, inqibadhi nafsi fi shay wa tarkuhu hadhara, ni mtu kuibana nafsi yake. Haya, kuizuia nafsi yake na jambo lile ambalo akilifanya yeye anaingia kwenye matata, ima na Allah ima na wanadamu, au hadharan, kwa tahadhari, wa tarku hadharan min al-lawmi fihi, na kuacha pia anapofanya asilaumiwe, kuepuka lawama, kuwa na haya ya kuepuka lawama zisizokuwa za msingi. Haya, ndugu zangu, katika akhlaki, katika tabia za Uislamu imebeba sehemu kubwa sana haya, mtu kuwa na haya. Ani Imran bin Hussein, Imran ibn Hussein anataka kutusimulia nafasi ya haya aliyopokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Twaweza kusema alhayau miftahu kulli khair, haya ni funguo za kila jambo la khairi. Ukitaka kuliendea jambo la khairi ili ufanikiwe, kuwa na haya. Imran bin Hussein, razi za Allah zimwendee, asema qala qala sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimwendee, qal alhayau la yati illa bikhair, muttafaqun alayhi. Mtume anasema haya haiendi kwa mja, kwa Muislamu, ila ndani yake pana kheri sana, kwa sababu aliyebeba haya huwezi kumuona mahala palipokatazwa. Mwenye haya hawezi kufanya vituko barabarani. Mwenye haya hawezi kukosa adabu mbele ya watu wazima. Mwenye haya hawezi kukosa adabu mbele ya maulama na masheikh. Haya, riwaya ya Imamu Muslim asema alhayau kulluhu khair, haya yote, haya sehemu ya haya ni khairi, bali alhayau khairun kullu, haya ni khairi ndugu zangu, khairi, khairi juu ya khairi. An Qarrata bin Iyas radhiyallahu anhu wa ardhah qal, ya Qarrata bin Iyas, sahaba wa Mtume, asema kunna inda nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa kwa Mtume. Fadhukira indahu alhaya, pakatajwa masala yanayohusiana na haya. Faqalu, wakasema hivi masahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, alhayau min ad-din, je, haya ni katika dini? Mwenye haya ameibeba dini? Faqala salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, bal huwa dinu kullu, bali dini yote imefunikwa na haya, imebebwa na haya. Alhaya ahibatu fil iman, alhayau min aliman, haya ni katika iman. Asiyekuwa na haya, iman imempiga chenga, au imani yake ni pungufu sana, hana haya huyu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah qala qala sallallahu alayhi wasallam, kuthibitisha kwamba iman, haya ni katika iman, akasema Mtume, al-imanu bid'u wa sab'una shu'ba, imani imegawanyika katika mafungu 70. Afdaluha, fungu au jambo ambalo ni bora zaidi katika imani, qaulu la ilaha illa Allah, ni mtu kusema la ilaha illa Allah. Hii ndiyo kilele cha juu zaidi cha iman. Wa adnaha, na kilele cha chini cha iman, imatatul adha anit tariq, ni mtu kuondoa udhi njiani, mwiba, ganda la ndizi au chochote cha kumdhuru anayepita. Hili ndiyo fungu la chini. Kisha Mtume anamalizia katika hadithi, wal hayau shu'batu minal iman, na haya ni fungu miongoni mwa mafungu ya iman. Ndugu yangu, kuwa na haya, stai pale watu wanapokunasihi katika munkar, pale watu wanapokurejesha kwenye haki, kuwa na haya. Acha ushupavu, acha jeuri, acha kujivuna na kujiona kwamba wewe ni wewe tu. Kuwa na haya. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wasallam, alhayau wal imanu qurina jami'a fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Akhrajahu Abu Daud wa sahahu al-Albani. Abdullah ibn Umar asema, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, haya na iman zimeletwa zikawekwa pamoja, ni vitu viwili sana vinaendana sambamba. Asema Mtume, idha rufia ahaduhuma, kimoja kikiondolewa, ikiondoka iman na haya imeondoka, ikiondoka haya na imani imeondoka, imeondoka. La shaka, idha rufia ahaduhuma rufia al-akhar, inaondoka nyingine inaondoka. Ndiko kule ndugu zangu katika imani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka mizani ya haya na iman, kwa sababu mwenye haya ndio atakuwa na imani. Akiambiwa ittaqillah anaacha, lakini asiyekuwa na haya ittaqillah, kwa lipi ittaqillah? Unaona, haya inapoondoka mtu anajifanya kama haoni. Wallahi, anajifanya kama haoni, anajifanya kama hasikii.
Na yote anayoyasikiliza anayaacha pale pale anapoyasikilizia. Akitoka nje ana lake. Huyu hana haya na huyu hana kheri. Kheri hakuna kheri hapa. Mahma hakan mama hatazayana bizina, vyovyote akavyojipamba na mapambo, hana chochote huyu, wala usipate tabu naye sana. Abdullah ibn Umar aendelea kusema, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala rajuli min al-ansar. Mtume siku moja alipita kwa mtu mmoja katika ansari wa Madina. Yaidhu akhahu fil hayai, anamjaribu kumshawishi na kumuhusia ndugu yake awe na imani, awe na haya. Anamuhusia haya baada ya kuona kiwango chake kimeshuka. Ibn Uthaymeen asema hapa, yahuthuhu wa yuraghibuhu fil haya, anamuhimiza na anamsisitiza kuwa na haya. Wewe inaonekana haya imeondoka, unayafanya mambo ovyo ovyo. Ahibatu fillah, Mtume alipokwenda akamwangalia wale alionao, akamwambia da'ahu fa innal hayaa min al-iman, mwache bwana, haya ni katika iman. Kama hana imani hiyo haya haitoingia. Ahibatu fillah, leo tumekosa watu, baadhi ya ndugu zetu katika imani. Angalia haya inavyoondoka siku hadi siku, imefika mahala tumejisahau, tumebakia katika swala tano, lakini kwenye muamalati angalieni tulivyo ndugu zangu, hali zetu ni mbaya sana wallahi. Kuchanganya halali na haramu hatuoni tabu kabisa. Kupunja mizani, watu wanachezea mizani. Unapima kilo moja, ukienda nyumbani robo tatu. Ni nani? Kwa Abubakari au Abdallah au Juma. Wallahi hii ni aibu kubwa sana. Umekosa kihaya kiasi hichi. Kweli unajifungia ndani, unajifungia ndani, unafanya ghishi, unawaibia watu, unakaa ndani, unafanya jambo la kuwaumiza watu, unaongeza maamira kwenye chakula. Leo mama ntilie, baadhi ya mama ntilie wamekosa haya. Kiugali kidogo hivi kula, ukimaliza kunywa maji usiku unaweza usile. Baadhi ya magenge mbona nyumbani unaweza kula ugali, hasa kama maana ya ugali ni maamira yametiwa humo ndani, ndugu zangu, na mavitu mengine chungu ya kuwa na haya. Wewe mwanamke utapata tu, na huko sio kupata, hiyo ni dhulma unafanya, unaodhulumu watu. Ahibatu fillahi, haya inaondoka. Leo kuna watu wazima, watu wenye heshima zao wameingia kuvuta sigara ovyo ovyo, wengine wakijipa sigara dawa. Sigara dawa ndio kitu gani? Sigara dawa yatunza heshima ndani. Ndugu zangu, mbona tunakwenda wapi hii? Alikwambia nani sigara inatunza heshima? Sigara ndugu zangu, watu wanavuta. Unajua mimi bwana nina sukari, sisi watu wa sukari tukipiga wapi? Haram, la taktaribu ila alharam, usikurubie haram. Sigara ni haram, sigara imeharamishwa. Sigara hata wanasayansi na watu wote wameiweka katika suala la kuangamiza, inaangamiza nafsi ya mwanadamu. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Unaingia kwenye watu wanakwenda kwenye mabiashara, hamuoni haya? Wengine wako, kuna habari zimetufikia, wengine swala tano wanaingia kununua pombe usiku, wanafungiwa pombe. Hivi unadhani kila yule anayeuza si Muislamu? Wako Waislamu ambaye hawajitambui wanauza mapombe pia. Mtu umetoka sala tano, umetoka Isha Abedi, ulikuwa nyuma ya imamu kwenye darasa unatikisa kichwa, unapitia unakwenda kununua pombe. Nini kisingizio? Konyagi bwana, inafanya mwili ufanyaje? Uchangamke. Subhanallah, ndugu zangu, mcheni Allah. Tunakwenda wapi? Hivi unamdanganya nani? Unatudanganya sisi na Allah anakuona. Utakwenda kumwambia nini Allah kesho utakaposimamishwa katika mizani? Hembu tuweni na haya, tuweni na haya ndugu zangu. Bila haya tumekwisha, wallahi tumekwisha. Ifike mahala siri yako watu wanayokuona nayo, Siri ile dhahiri watu wanaokuona nayo, ile batini wasiokuonayo, yani kile wale mahala ambako watu hawakuoni, uwe zaidi ya watu wanavyokuona. Ubora wa mtu kujipamba na haya. Alhayau abha zina, haya ndugu zangu ndiyo pambo lililo zuri sana. Haya, mwenye haya kwanza mwenyewe, mtu mwenye kusifika na haya unashindwa hata kumfikia ndugu zangu, jinsi alivyo, jinsi alivyojiweka, wewe mwenyewe wallahi mnamheshimu. Haya ni kitu kikubwa sana. Ahibatu fillahi, kama kuna pambo ambalo tunatakiwa kujipamba ni pambo la haya. Innal wajha, hakika uso, almasuna, uliohifadhiwa, bil hayai, kwa haya, uso wa haya, mwenye uso wa haya, kaljauhari almaknuni fil wi'ai, ni kama vile jauhar cha thamani kilichoko kwenye chombo cha thamani, cha thamani na kiko kwenye chombo cha thamani, unakiangalia kilivyo kizuri. Wakalali fil bihar, na ni kama lulu iliyo baharini. Mwenye uso haya ni kama lulu iliyo baharini. Wakallubabi fi thimar, ni kama vile kokwe la tende lililo ndani, au la apple au lolote, ile kokwe ilivyokuwa salama. Huyu mwenye haya ana salama ya kiasi hicho. Bal wala yatazayyanu insanun, wala yatazayyanu linsanu bishay'in abha wa ajmal min alhaya, bali mwanadamu hakuna kitu ambayo anaweza kujipamba nacho kilicho kizuri, bali kizuri zaidi kuliko yeye kubeba haya. Anas ibn Malik, radhi za Allah zimwendee, asema qala qala sallallahu alayhi wasallam, ma kana alhayaa fi shay'in illa zana wala kana alfuhshu fi shay'in illa shana. Asema Anas, asimulia hadithi kutoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume asema haikuwa haya kwenye jambo ila lile jambo lilipambika. Mahala ambako kuna haya, jambo lile lilipambika na lilikamilika. Pahala pana uovu, haya imewekwa kando, lile jambo linakuwa halikukamilika, bali lina maaibu ndani na ndani na ndani. Ndugu zangu katika imani, tumcheni Allah, tuweni na haya na Allah, tumuonee Allah haya katika yale ambayo yanayostahiki kumuonea haya Allah. Lazima, ni lazima. Bila kuona haya na Allah, hata hawa viumbe sio rahisi ukaonea haya, sio rahisi. Naam, ahibatu fillah, alhayau khulqun yuhibbuhu Allah tabaraka wa taala. Haya ni tabia anaipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, anaipenda. An Ya'la bin Umayyah radhiyallahu anhu wa ardhah qala qala sallallahu alayhi wasallam. Ya'la asema Ibn Umayya, mmoja katika masahaba wa Mtume, asema raa nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulan yaghtasil, Mtume alimuona mtu mmoja anaoga, anaoga bilburazi, sehemu ya wazi, bila izari, bila kuweka shuka au chochote, yani yuko wazi anaoga, kila anayepita ni fulani anaoga. Ile hali Mtume alipoiona akenda, fasaida almimbar fahamida Allah wa athna alayhi faqal, akaenda akapanda kwenye mimbar akamhimidia Allah na akamsifu Allah kwa sifa zile anazostahiki Allah subhanahu wa ta'ala, sifa za ukamilifu. Kisha akasema amma ba'd ayuha, akasema baada ya hapo, inna Allaha hayyun sitirun yuhibbu alhaya wasitra, hakika Mwenyezi Mungu ni hayyun. Hii ni sifa, ana haya Allah, anamuonea haya mja, anapenda mja ajistiri. Fa idha ightasala ahadukum, mmoja wenu anapooga, falyastatir, na achukue basi pazia, aweke kizuizi, asionekane, si vizuri kufanya vile. Ashja' ibn Qais asema qala li nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Ashja' inna fika la khulqaini yuhibbuhum Allah azza wa jalla. Mtume anaambia Ashja', kuna mambo mawili, kuna tabia mbili Allah anazipenda sana kwako wewe Ashja'. Faqala ya Rasul Allah, Ashaj ibn Qais, Ashaj Abd al-Qais anamwambia Mtume, ni yapi haya mambo mawili ambayo Mtume Allah anayapenda sana kwangu mimi? Mtume akaambia alhulmu walhayau, akhrajahu al-Bukhari. Anasema katika vitu Allah anavipenda sana kwako wewe ni tabia ya upole. Wewe ni mtu mpole, humkeri mtu, humfanyii mtu maudhi. Allah anapenda sana hiyo hali ulionayo, kisha anaipenda haya ulionayo. Ndugu zangu, haya ni kitu kikubwa. Mwenye haya la yati ma harrama Allah, la yati ma harrama Allahu alayhi. Mwenye haya haendei madhambi aliyomharamishia Allah. Hawezi kwenda kufanya madhambi huku anakusudia, labda ikitokeza ameteleza, basi anafanya tauba na istighfar, lakini hakusudii. Leo ni watu wangapi wanakusudia maovu? Ni watu wangapi leo ananasihiwa leo, kesho anatolewa kwenda kufanya munkari mkubwa na wala hajali watu. Waseme tu kwa kuna nini? Kama mpesa zangu mimi, si huna haya? Si tushasema hivi, huna haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna mimma adraka an-nas min kalami nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Anasema Mtume katika maneno watu waliokuta, ambaye ni hikima ya mitume waliotangulia, ni hikima yalikuwa kila mtume aliwaambia watu wake. Akasema hivi Mtume, anasema Mtume, ikiwa wewe hustai fanya utakacho, nenda uende unakokwenda, ingia kwenye pombe, ingia kwenye vilabu, ingia kwa madanguro, nenda unakotaka, si huna haya wewe? Ndivyo ulivyoleleka hivyo, hafanya. Lakini iko siku, si ruhusa ya kwamba umeenda kule, hii mimbabi tahdidi, kwamba nenda kwa sababu huna haya, huambiliki, ukikatazwa hukataziki, ukinasihiwa hunasihiki. Sasa fanya utakavyo, alafu uone nani anakuja kwako. Ahibatu fillah, haya hii mada alhaya, haya ni kitu muhimu sana. Laiti watu wangelishikilia na kuiweka vizuri na kuitanguliza, ingekuwa kuna salama, mtu anapata salama. Alhaya yaqudu ila aljanna, kizuri zaidi na kikubwa zaidi, haya inakupeleka peponi. Haya inakupeleka peponi, ndugu yangu katika imani. Kuna kila sababu usifike na haya. Katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mtume, al-imanu wal-imanu al-haya'u min al-iman wal-imanu fil janna. Haya ni katika iman, na imani mahala pake ni peponi, mahala pake ni peponi. Walbadhaatu min aljafai, na ule uovu, mtu uovu ule, kuwa muovu hana haya, ni katika ususuavu wa moyo, min aljafaa. Waljafau fi nar, na mtu moyo wake ni kama jiwe au zaidi ya jiwe, mahala pake ni motoni. Kwa hiyo unaposifika na haya, wewe utakwenda katika pepo ya Allah. Allah anakuahidi pepo. Jilazimishe kuwa na haya. Bal alhayau khulqu alislam, haya ndiyo tabia ya Uislamu, haya ndiyo tabia ya Uislamu. Wa min afdhalil akhlaq, na ni katika bora ya tabia. Wa ajalliha wa akthariha naf'a wa a'dhamiha qadra. Jamaa, haya ubora wake na uzuri wake na manufaa yake ni makubwa zaidi. Inna dina alislami, inna dina alislami, hakika dini ya Uislamu mabniyun ala alhaya, imejengeka katika haya. Faman la haya indahu la dina lahu, asiyekuwa na haya hana dini, hana dini huyu. Yakulu sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas asema, inna likulli dini khulqa, inna likulli dini khulqa wa khulqu lislami alhaya. Hakika kila dini ina tabia yake na mienendo yake, mienendo na tabia, na msingi wa dini hii ni haya. Msingi wa dini hii ni nini? Ni haya. Istahi ya Abdallah, stahi, kuwa na haya ewe mja wa Allah, kuwa na haya ewe mja wa Allah. Pale unapoambiwa sio, acha. Pale unapoambiwa hili ndilo, ndilo, fanya. Leo ndugu zangu, Kwa kweli inasikitisha sana. Hebu turudini kwa Allah. Kama tulijisahau, turudini kwa Allah. Beba haya, jaribu kuitathmini nafsi yako. Wewe uko wapi? Unafanya nini? Uko wapi na maamrisho ya Allah? Je, una haya? Kuna kitu katika jamii au katika familia kinatokezea, unasema jamani, hiki hapana. Unasema hiki hapana, hiki kiangaliwe, hiki kisiangaliwe, hiki hapana. Ahibatu fillah, mahma kan, vyovyote itakavyokuwa, ndugu zangu, haya ni kitu kikubwa sana. Alhayau min sifati rabbil alamin, haya ni sifa ya Allah, sifa ya Allah. Mtume asema inna rabbakum hayyun karimun, Allah ni mwenye haya na ni mtu mkarimu sana. Yastahi, mahallu shahid, anaona haya, anaona haya min abdihi, kwa mja wake. Yarfau yadaihi, mja wake ananyanyua mikono miwili, ilaihi, kwake yeye, ayaruddahuma sifra au khaibatain. Akhrajahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa sahahu al-Albani. Asema Mtume, asema Mwenyezi Mungu ni mwenye haya, Mwenyezi Mungu ni mwenye haya, mkaribu, mkarimu, anaona haya, anaona haya. Haya hii anayoiona mtu anaponyanyua mikono yake miwili kwa dua, anamwambia ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Allah anaona haya kumrudisha bila kumpa majibu, bila kumpa kila anachokiomba. Anaona haya sana Allah. Hebu angalia Ibn al-Qayyim alipokuja kuifasiri na kuiangalia haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn al-Qayyim akasema haya hii anayosifika nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema ni hayaun karamin wajudin ni wabirrin, ni haya ya ukarimu na utoaji. Allah anatoa na ni mkwasi. Wallahi wote kama angeliwapa yeye hangepungukiwa na kitu chochote. Ndugu zangu, tuwe na haya na tujipambe na sifa ya haya ili kesho yaumul kiyama tuwe ni katika wale waliofaulu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.